Turejee jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuanzia leo linatarajia kuanza kutumia mfumo ulioboreshwa wa kulipia tozo kwa makosa ya usalama barabarani kwa njia ya kieletroniki. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu amesema ulipwaji wa tozo kwa makosa ya usalama barabarani utakuwa ukifanyika kwa kutumia mfumo ulioboreshwa kupitia simu na benki.
Serikali kupitia jeshi la polisi linapenda kuujulisha umma kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2017 ulipaji wa tozo kwa makosa ya usalama barabarani sasa utafanyika kupitia mfumo ulioboreshwa. Yaani kutokana na ule mfumo wa kwanza ambao ulikuwa ni kwa majaribio, sasa unakuja mfumo ambao umeboreshwa zaidi. Na katika kuboresha huu mfumo umezingatia zile changamoto zilizojitokeza pale. Kwa hiyo tumezichukua zile changamoto tukauisha mfumo wetu kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinaondoka. Na haya malipo yatafanyika kupitia kwenye kampuni za simu za mitandao ya Tigo na M-Pesa pamoja na kupitia benki ya NMB. Mwanzoni malipo haya yalikuwa yanafanyika kupitia kwa mawakala wa Max Malipo, lakini sasa hivi katika huu mfumo mpya ulioboreshwa malipo hayatafanyika huko Max Malipo, yatafanyika kwenye kampuni za simu za Tigo pamoja na M-Pesa na kupitia benki ya NMB.
Muslim amesisitiza madereva kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani na kuhakikisha wanatembea na leseni halisi za udereva.